Mwenzako yukoje?
Mwenzangu hajawahi kupima, huo ndio ukweli.
Na hajui.
Na hajui, mimi sijui kama anajua kwa sababu sijawahi kuona dalili yoyote kwamba anajua. Huo ndio ukweli. Kwa sababu toka mimi ni
Unajuaje dalili hii huyu anajua, dalili hii huyu hajui?
yaani hata katika kumchunguza, maana baada ya mimi kujigundua nilikuwa nafanya sana jitihada za kumchunguza, labda huenda ikawa anajua ananificha au sijui, kwa sababu mimi niliachana na mume wangu kabisa. Baada ya niliachana naye 2012, nikakaa bila kuingia kwenye mahusiano mpaka 2015 ndo nikaingia kwenye mahusiano na huyu ambaye niko naye kwa sasa. Tukaenda kwenye mahusiano 2018, mimi ndo nilijigundua. Na nilijigundua, nilienda tu hospitali kawaida, nilikuwa najisikia kuumwaumwa. Nilivyoenda kupima, ile katika dokta ambaye alikuwa ananifanyia vipimo ni dokta niseme ni kama vile mshikaji. Nikawa namueleza ninapojisikia, nilikuwa nasikia kuumwa sana kwenye matezi. Nikamwambia afu dokta, mwili wangu unachoka sana. Akaniambia binti
Samahani kidogo. Hello. Mwambie nisubiri tu hapo, kae hapo nisubiri.
akaniambia binti, ushawahi kupima HIV? Nikamwambia hapana. Akaniambia au ni mjamzito? Nikamwambia tena, alikuwa anatania, akaniambia utakuwa una mimba. Nikamwambia hapana dokta, sina mimba. Akaniambia hebu pima hivi. Kupima nakuja kushangaa, hii kitu imekaaje hii?
Weka umeshamaliza.
Ikawa nikalipotezea. Lakini sasa baada ya kuambiwa hivyo, ikabidi nikatafute hospitali nyingine. Sikuwahi kumshirikisha mtu kiukweli. Nikaenda hospitali nyingine, nikapima, majibu yakaja hayo hayo tena. Nikakaa kama baada ya mwezi, nikaenda tena sehemu nyingine, nikakuta tena majibu ni hayo hayo. Sikuwahi kutumia dawa mimi. Basi nikakaa hivyo hivyo kimya, sikuwahi kumshirikisha mtu yeyote mpaka na leo ninavyoongea na wewe. Yaani niseme hapa ndo natua sasa mzigo,
Ndio natua mzigo.
Ndo natua mzigo. Basi nimeishi sasa. Baada ya mimi kujigundua, nikawaga namfanyia mwenzangu uchunguzi. Huyu ambaye niko naye ni mtu ambaye sio kwamba anaishi naye siku zote, ni mtu wa kuja na kuondoka, ni mtu wa kuja hivyo.
Subiri. Hello. Subiri kidogo.
Kwa hiyo sasa kila akija, mimi nitachunguza kila kitu chake. Yaani akitoka tu, yaani nitakagua kila kitu, nione, je, huyu mtu ana kiashiria chochote, labda hii ishu anaijua inakuwaje? Yaani katika hiyo miaka yote tokea 2018 nimechunguza mpaka nimechoka, sijawahi kuona kitu chochote. Ndio maana anasema huenda ikawa hajui. Sasa nikawa najiuliza, au labda nilikuwa kwa mume wangu, sijui, labda ni kwa huyu, sijui. Kwa hiyo ndo maana nikasema acha nitafute kwanza mimi tiba yangu mimi, kwa sababu sasa hivi kama mimi ni mjamzito, na ndo mahali napokuwa nategaga sana kwamba nipate, nilikuwa na changamoto ya uzazi pia. Nikasema nikipata hii nitajua sasa namna ya kufanyeje, ya kumweka na yeye kwenye mtego kwamba bana, hichi kitu Si lazima tutaenda hospitali, si lazima tutaenda kliniki, si tutapimwa. Sasa hapo ndo nitajua kama alikuwa analijua hilo au halijui. Ndo lengo langu.
Na maelewano yenu yako mazuri?
Hatuna shida katika hilo.
Katika hilo hamna shida.
Yaani kwamba maelewano kivipi?
Na maelewano tu ya mahusiano.
Ah, tuko sawa katika
Na mko sawa. Na huwa anakuja kwa muda gani na anaondoka kwa muda gani?
Anakuja, anaweza akakaa hata mwezi mzima, akaondoka labda akaenda akakaa labda wiki, wiki mbili hivyo, akarudi. Au anaweza akaenda labda siku kadhaa akaja hata akakaa ndani ya wiki moja.
Okay. Kwa nini ulihofu kumwambia na kama ni mtu wako au yuko kuna mwingine zaidi ya wewe, uko wawili mmoja?
Ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu.
Ndio.
Okay. Kwa akiwa mume wa mtu haambiwi.
Anaambiwa, lakini sasa huenda ikawa labda mimi ndo nikawa najiuliza labda mimi kwa nini yeye anifiche kama alikuwa analijua hilo. Hicho ndo kitu ambacho mimi najiuliza. Yaani ndo maana nimebaki kwenye mawili kwamba huyu mtu anajua.
Okay, sasa mimi nimeona kipimo chako hapa. Yaani inawezekana chagua, kuna njia mbili. Kwa kipimo ni kama vile maambukizi umepata siku chache kutoka kwa mujibu kipimo kile kimekatika na kiko wiki sana. Yaani maambukizi kama ya wiki moja kwa uzoefu wangu, maambukizi yako chini. Kwa hiyo tunaweza tukaisafisha hii damu kwa siku 3 tukapata negative nzuri. Lakini kinachotakiwa ya kusafisha haraka ni maji ya ndimu. Kama unaweza kupata lita 3, tutapata negative nzuri sana kwa muda mfupi usiozidi siku 3, ambao mimi nitakuwa bado katika hii area yenu.
Utakuwa.